Lakini yale ni makosa kabisa ya Walter Harrison ambayo itakiwa kuepuka. Mwachie kocha baadhi ya vitu. Kuna wakati mwingine unakuja timu imeshafanya jambo fulani pengine ambalo alidhihirishwi, yeye anaamka na react. Mbona kwenye timu zingine, kwenye mabechi mengine ya ufundi hatuoni reaction kubwa kiasi? Timu mwenyeji inamwandalia chumba timu mgeni. Kuna malalamiko mengi, unakuta timu mwenyeji inaonekana kapuliza au kaweka madawa kwenye vyumba vya timu ngeni, si ndio? Si tukasema kanuni ilazimishe kwamba endapo ikionekana timu mwenyeji imewekea timu ngeni madawa au imepuliza kitu chochote ambacho hakieleweki, basi timu mwenyeji italazimishwa kikanuni, lazimishe kikanuni iende yenyewe kukaa kwenye kile chumba, na kile chumba ambacho wanakitumia iende timu nyingine ikakae. Hiyo ndio ilikuwa solution, na sio swala la kufanya nini, kulipa fine. Hizi timu.
Yes bwana, ndipo na chambuzi hapa la Mjini FM 92.5 Dar es Salaam, Lugano Israel. Bwana vipi?
Safi, mambo yanakuwaje?
Nyama.
Ya, namshukuru Mungu niko sawa, niko fresh, uhai na afya, vyote ambavyo tumebarikiwa tuko navyo.
Bwana, tumepiga story nyingi sana lakini hatukupata bahati ya kupiga story ya dabi. Jana si uliona mtanange?
Yes.
Uliuchukuliaje?
Kwanza ilikuwa ni dabi moja ambayo ilikuwa na matukio mengi sana. Kabla ya mchezo tulikuwa nafahamu kwa malalamiko kuhusiana na uwanja, maoni tofauti, lakini pia siku moja kabla ya mchezo tunaona kuna watu waliingia mpaka uwanjani huku na kule kusema mchezo hauwezi kuchezwa, lakini mwisho wa siku mchezo ukaenda kuchezwa. Siku ya tukio yenyewe pia kulikuwa na mambo mengi sana. Moja kati ya tukio ukiniambia mimi tukio kubwa ambalo lilikuwa linanishangaza kubwa sana ni la timu kwenda kuvalia nguo nje. Yaani dressing room ya timu inaenda kuwa nje ya uwanja, nje kabisa. Sio kwamba wamekataa kutumia dressing room wala kutumia vyumba vingine. Dressing room ilienda kufanyikiwa nje. Afu ni kwenye nyumba ya mtu. Ni kitu ambacho nilijiuliza. Ina maana watu walikuwa wamefanya utafiti au research kabisa kwamba hapa ni jeshini. Tukisema twende sehemu ambapo labda wanakaa labda waandishi wa habari kama ilivyo sehemu nyingine, au sehemu ambapo kunakuwa na vitu vingine, tunaweza kaingia sehemu ambako tukarusha vishurashura pamoja kwamba ni wachezaji jeshini. Kwa hiyo wakaamua wawe na utayari wa kuwa na nyumba nje kabisa ya eneo la nini, la uwanja. Kitu ambacho kilishangaza kusema ukweli, nikafikiria kwamba hivi mpira wetu tunaupeleka wapi kwenye mazingira kama haya ambayo kuna mtu ambaye yeye anajiandaa kuvunja kanuni kinguvu, ni kwa sababu anajua ninaweza kulipa faini ya kanuni husika. Ni kitu ambacho kimenishangaza sana, lakini ni moja ya vitu ambavyo naamini kwenye upande wa kanuni kuna kila sababu ya kwenda kuliangalia. Unajua kuna timu ambazo zina muscles kubwa ya kulipa kila deni ambayo inahitajika. Inawezekana mashabiki, inawezekana mdau mmoja tu akalipa milioni 5 akasema mimi nalipa hiyo faini, nalipa mimi, na issue ikaishia huko. Lakini mpira wetu tunaupeleka kwenye kitu gani hasa? Hapo ndipo ambapo nabakia kuwa na maswali mengi kwamba huu ni mpira au ni vituko ambavyo tunavifanya. Ni kwa sababu tushawekeza nguvu kwamba ukishalipa pesa ushamaliza kila kitu. Maana yake kanuni zote sasa hivi hazina nguvu juu ya Simba, juu ya Yanga, kwa sababu ni timu ambazo zina muscles za kuweza kulipa pesa na kila kitu kikawa sawa. Wewe angalia hili swala, sidhani kama kuna timu yoyote duniani, dabi yoyote duniani ikatoka ikavunja kanuni kwa kiwango hicho. Kwanza ni dharau kwenye mamlaka. Mamlaka ni kuionyesha kwamba tunaweza kufanya kwa vile ambavyo wamesema tutaweza kulipa faini, tutalipa faini, tutaenda mpaka nje. Sidhani kama mamlaka isha kufikiria kitu kama hicho, hata kanuni ilivyotengeneza kwamba kuna timu ambayo itaweza kavunja kanuni za dharau kiasi hicho. Kwa hiyo ukiniambia moja kati ya tukio ambalo litabaki miaka mingi kwenye masikio ya watu, inawezekana ni swala la timu kwenda kuvalia nguo kwenye nyumba nyingine. Yaani unapanga chumba au nyumba nje ya uwanja wako, nje ya uwanja unaochezewa, afu unaacha dressing room yako unaenda kuvalia nje. Na hii tulishatoaga beni, tulishatoaga maoni kama waandishi wa habari, baadhi ya waandishi wa habari ambao tulipeleka maoni yetu ligi, bodi ya ligi, tukasema kwamba hii kanuni ya vyumba sawa, timu mwenyeji inamwandalia chumba timu mgeni. Kuna malalamiko mengi, unakuta timu mwenyeji inaonekana kapuliza au kaweka madawa kwenye vyumba vya timu ngeni, si ndio? Si tukasema kanuni ilazimishe kwamba endapo ikionekana Timu mwenyeji imewekea timu ngeni madawa au imepuliza kitu chochote ambacho hakieleweki, basi timu mwenyeji italazimishwa kikanuni, lazimishe kikanuni iende yenyewe kukaa kwenye kile chumba, na kile chumba ambacho wanakitumia iende timu nyingine ikakae. Hiyo ndio ilikuwa solution, na sio swala la kufanya nini, kulipa fine. Hizi timu zinaweza kufanya jambo lolote kwenye kulipa, hata akisema milioni 20 watalipa, milioni 50 watalipa, kwa sababu nje na vyanzo halisi vya hizi timu, lakini kuna watu ambao wako tayari kutoa hizo hela, si umeelewa, ili wakashinda na maisha yaendelee. Sasa huo utakuwa ni mpira, ni vurugu. Mimi binafsi kwa sababu hawakuidhinisha kanuni, hata msimu huu sioni kama kuna haja tena ya kuandika kanuni zingine au kuwa mratibu mimi kwenda kuwa mratibu wa maoni ya waandishi wa habari. Sioni haja tena, kwa sababu sioni kama watu wamechekecha vichwa vyao wakapeleka maoni ya msingi kabisa kwamba bwana, hii kanuni kila siku zinaonekana hizi mbilinge mbilinge. Msimu uliopita tumeandika hiyo, tunaomba tubadilishe hii kanuni. Basi kanuni iwe na mwelekeo wa aina hii, ambapo timu ambayo ikigoma kwenda uwanjani inaweza ikazuiliwa, yani ikabadilishana vyumba, si ndio? Ikagoma kwenda kwenye vyumba, manake timu mgeni itafanya nini? Italalamika. Ikilalamika, timu mwenyeji anakuja kukaa kwenye chumba cha timu mgeni. Hiyo itapunguza ile hali ya timu mwenyeji kwenda kufanya nini? Kupeleka vitu kwa makusudi kule. Wanajua hata wenyewe hawa wakigoma tutaenda sisi kukaa kule, si umeelewa? Kwa hiyo ingesaidia, lakini wameshindwa kuchukua hatua. Kitu kingine ambacho kilikuwa ni story nyingine ni mtu ambaye mimi simjui kama ni mdau au ni mtu ambaye ni afisa wa Yanga au ni shabiki, alikuwa amezunguka pale uwanjani akimwaga maji kwenye pitch. Sijui manake hata kwa upande wa serikali katibu wa Wizara ya Michezo Gerson Msigwa alizungumzia uwanja wa Mkapa pale. Kuna watu ambao walikuwa na mwaga mpaka akaenda kuharibu uwanja. Si unaelewa? Nikafikiria huyo jamaa anamwaga mwaga mle ni nani? Mimi simjui. Ni shabiki, ni kiongozi ndani ya Yanga au ni nani? Kamwaga kamwaga kaondoka. Hicho kitu cha pili. Kitu cha tatu ni kuhusiana na meneja wa klabu ya Yanga Walter Harrison.
Walter Hudson, bonge moja la tukio ambalo
Walter Harrison anaonekana kama ana mapenzi yaliyopitiliza ndani ya Yanga. Tumpe maua yake, si ndio? Unajua kuwa na mapenzi pia ni sifa, lakini sifa sio kwenda kufanya vitu ambavyo vinaondoa ile value ya mchezo. Si unaelewa vizuri? Kwa sababu Walter Harrison, angalia, anakorofishana na Chama, wanataka kupigana na Chama. Huyo ni meneja wa timu na Chama bahati nzuri ashaye kupita pale Yanga, unataka kupigana naye. Nikafikiria nikasema okay, matukio haya mara nyingi haya namuonaga sana Walter Hudson akiingia kwenye vurugu za namna hii. Kwa upande wa Simba kuna mtu anaitwa Patrick Remam. Sijai kumuonaga kwenye mbilinga hizi. Sasa ndio hapo najaribu kuona, je, Patrick Rweyemamu ni kwamba hana mapenzi makubwa na Simba au inawezekana Walter Harrison ndo ana mapenzi makubwa na Yanga? Je, taratibu zinamruhusu vile ambavyo anavifanya kwa maana ya Walter Harrison vinamruhusu kitaratibu avifanye au kuna kitu gani nyuma yake? Au sijajua. Sasa inawezekana mapenzi, lakini kama vinamruhusu hivi vitu ajaribu control basi, control ile temper yake, kwa sababu kuna sehemu anaweza kuigharimu timu. Kwa sababu hebu fikiria, kocha alipewa kadi ya njano, si ndio? Ile kocha amepewa kadi ya njano kwa sababu ya heshima ya benchi la ufundi, kwa sababu yeye angekataa ile kadi ya njano angemuonyeshia nani? Bwana mpeni yule ambaye ni meneja, lakini akaibeba kama kocha. Umeelewa? Lakini yale ni makosa kabisa ya Walter Harrison ambayo itakiwa kuepuka. Mwachie kocha baadhi ya vitu. Kuna wakati mwingine unakuja timu imeshafanya jambo fulani pengine ambalo haridhirishwi, yeye anaamka na react. Mbona kwenye timu zingine, kwenye mabechi mengine ya ufundi hatuoni reaction kubwa kiasi hicho? Mimi binafsi nikimshauri, kazi yake ni njema, anajitahidi kufanya kazi nzuri, lakini apunguze ile morali yake, apunguze la mapenzi yake, apunguze kwenda mbele sana kwa kila kitu. Hata kwenye uwanja pia niliona alikuwa anaonyesha uwanja huko umeharibika, lakini ndio uwanja huu ameenda kutumika, sio? Unanielewa vizuri? Mimi nikatoa ushauri nikasema sioni kama sababu ambazo zimewapeleka viongozi wa Yanga Ikiwemo meneja wa Yanga Walter Hudson kwenda pale uwanjani kwenda kukanyaga kanyaga uwanja kusema uwanja haiwezi kutumika sio nini. Nikaambia huu bado siku moja kwenda mpaka siku inayofuata, masaa ngapi? 24 ambayo jua likiwaka uwanja unarudi kwenye njia yake ya kawaida. Angalia kilichotokea. Waamuzi manake walivyoenda kukagua uwanja kaona uwanja uko sawa. Sasa hiyo ilikuwa ni nini? Sasa mi naona huenda Walter Hudson akakutana na nyundo ambayo pengine mi binafsi nisingependa kuifurahia. Vitu vingine unasababisha mwenyewe kwenda kukutana na nyundo. Kwanza ya kwenda kuipushi mamlaka iamue uwanja usitumike kwa sababu ya uwanja ya nini? Ya mvua. Wakati kanuni ya 17, 15 kifungu cha 15 kinazungumzia masaa 3 kabla ya kukutana kwenye mchezo. Pengine ingekuwa ndo kipindi hicho anazungumza kwamba bwana, bado masaa 3, mvua imenyesha bwana, hatuwezi kucheza ndani ya muda huu, hawezi kucheza. Lakini masaa 24 unaanza kuzungumza vile, ni kitu ambacho nadhani hata mwenyewe anajutia kwa nini amezungumza wakati alikuwa bado masaa 24 na mchezo mwingine, na kulikuwa na nafasi nyingine ya uwanja kukaa sawa sawa. So sioni kama ni kitu ambacho kina afya sana kwake, pamoja na mapenzi na kazi kubwa anayoifanya ndani ya Yanga, lakini kuna kitu ambacho itabidi awe mtulivu, apunguze ile munkari sana.